Mbona nichanganya? Mbona unaniumiza kichwa? Ah! Sio unatuletea pigo, unaenda Insta story, una print mkeka wako au wasanii wakati umewachukua uliita waandishi wa habari. Ah! We vipi? Ah! Lakini nakwambia hata huyo Ibra anaponea chukuchuku.
We.
Mimi nakwambia huyo Ibra anaponea chukuchuku, tia maji, tia maji.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
E bwana, jambo kubwa ni kwamba mwanamuziki Harmonize ameachana kabisa na mwanadada Anjella. We Rahim Kibega, una lipi la kuzungumza?
Nilishakwambia yani Makonde ameshafeli, nilikwambia na nasema tena leo. Sijui unanielewa, nilikwambia siku moja nikakwambia baada ya kusikia management ya Konde Gang inaendeshwa na mwanamke, nikasema hapa shughuli imeisha. Huyo mwanamke yuko kwenye industry hii kitambo zaidi ya miaka 39. Ndio maana nikakwambia akili yake bado haijakuwa, Rajabu anahitaji kukuzwa, ameshafeli kwa mwendo huu, amebaki Ibra. Na ninachoamini heshima ya Ibra inakuja kwa sababu ni Makonde kutokea Mtwara. Sijui unanielewa. Angekuwa kabila lingine nalo angekuwa ameshammimina, anahofia nyumbani. Atakapokuja kummimina Ibra, nini kitatokea Lakini nakwambia hata huyo Ibra anaponea chukuchuku.
hapo sasa? We.
Mimi nakwambia huyo Ibra anaponea chukuchuku, tia maji, tia maji. Sawa, mziki mchizi auendeshe mziki wake tu. Alikurupuka. Yeye ilitakiwa wamuulize waandishi wa habari, bwana umemwacha Anjella, nini kinahitajika? Sio unatuletea pigo, unaenda Insta story, una print mkeka wako, unatupostia huko. Wewe ni msanii mkubwa, hao wasanii wakati umewachukua uliita waandishi wa habari. Sawa, ukazungumza, jamii ikatambua, Tanzania, East Africa, Africa kwa ujumla na dunia nzima. Leo unatutupia Insta story, Kibega ana kiswaswadu. Hiki hapa, ana kiswaswadu. Haya, wewe unavyonipostia mimi mdau, hizo issue unazipata wapi? Nije kuzisikia midomoni?
Anjella ameondolewa Instagram.
Unamuondoa Instagram kama ni mtoto mdogo. Kwa hiyo alichokifanya yeye, hata asingesema, angekaa kimya. Anjella uhuru wake unaanzia uhuru wa Harmonize ulipoishia. Kwa hiyo mwenyewe Anjella angefanya kazi na watu, watu wangemfuata. Anjella angezungumza mdomoni kwa uhuru wake ulipo, kwamba bwana, mimi nimeachana na huyo mtu, kwa hiyo niko free, ane mind tufanye kazi, anakuja. Usiniongelee wewe, mimi sio kiziwi, mimi sio bubu. We kama umeamua kuplay part yako na kufuta mabaya yako kwa kutumia nafasi hiyo, family life fanye mimi ndo Anjella, nasema asante Mungu, ila atanifikisha. Umuhimu aliofanya yeye ndo huo aliouona kwamba amemsaidia. Basi kama aliamua kumsaidia hivyo, asingempa lebo, asingemsajili. Sawa, ni sawa sana kumwajiri mfanyakazi, mwisho wa siku unamwachisha kazi ghafla, unamiumbisha kisaikolojia. Angemsaidia tu pembeni, Anjella anaimba studio karekodi pale nitalipa, kama wanavyofanya mabosi wengine akina Chief Kiumbe, akina Barabu nani, mtu anakusupport tu wewe, bwana nenda studio pale rekodi, utafanya show hela utajua wewe, mimi sina habari na wewe, na kufanyaje na kusaidia. Ule ndio msaada ambao tulikuwa tunauzungumzia kama msaada. Wale walikuwa kwenye kazi, ameshamweka yule sehemu nzuri. Leo Anjella hana hata kopo. Ninapozungumzia kopo nazungumzia gari, kwa sababu kiukweli haya ni makopo tu. Ukichimbia chini pale anaoza, sawa, ni makopo tu. Kwa hiyo hana hata kopo. Ehe, hana hata kopo.
Anjella
Ninapozungumzia kopo, hata gari ameshindwa kutoka pale, hata na Land Cruiser, hata na kijumba, hata kijumba mimi sijaona cha Anjella kuniambia kimetoka Konde Gang, hata kijumba cha milioni 6 7 Mimi sijakiona, nionyeshe wewe na uniambie Kibega muongo, alafu ukanionyeshe na hati ya hiyo nyumba.
hana. Kwa hiyo pale Anjella kaondoka kienyeji pale.
Yaani ameondoka kienyeji, amemporomosha. Maana ya kunisaidia wewe, umenipa robo, sawa, nimeiendesha nimepata kilo 1, wewe ndo unasema ile kilo 1 robo nilitoa mimi, sio umenipa robo, naanza kuendesha, unakuja tena unanidhulumu nusu niloipata. Umechukua robo yako na robo niloizalisha mimi pia, umefanyaje? Mwisho wa siku mchawi wa Anjella anakuja kuwa Harmonize.
Ati?
Ujue amemwacha wakati gani? Kuna jambo moja unafanya linafuta mambo mia mema.
Sasa bwana, kitu ambacho Harmonize amekizungumza nakwambia hivi, Anjella hatalipishwa chochote, aondoke kama alivyo.
Yes. Sasa nikwambie wewe unanivuruga mwanangu, mimi naumia sana. Nimekwambia Anjella hana hata nyumba, hata gari ya milioni 10. Leo unaniambia Harmonize amwambia Anjella atoe hata milioni 7. Anaitoa wapi? Ah! We vipi? Ah! Mbona nichanganya? Mbona unaniumiza kichwa? Ah!
Mambo gani unaniletea? Tuendelee na story. We vipi boy?
Makonde huyo.
Pigo hizo.
Makonde huyo.
Anaitoa wapi? Angemwambia nipe milioni 100 nayo Anjella anatoa. Hakuna anayekubali utumwa. Sina maana Harmonize anamtuma, ila unapokuwa mfanyakazi ni mtumwa. Ukweli uko hivyo.
Anjella anaondoka bila kulipishwa pale. Anaondoka bila kulipishwa.
Anajua Harmonize Anjella ameondokaje, ana nini, anakula nini, na anachoamini yeye kwamba sasa hivi atayumba mpaka atakuja kumfikiria Harmonize kwamba ndio Mungu wake. Kumbe hilo haliwezekani. Sawa, Anjella ataishi kwa kudra za Mungu na Anjella anachora, maisha yanaendelea. Mimi niko hapa, ila Harmonize failure ile sio. Unakuwa na jina afu unashindwa kulitumia ipasavyo, umri wake bado mbichi.
Kuna wengine wanasema kwamba Harmonize hana pesa ndio maana ameamua kupunguza wasanii pale. Hii imekaaje? Harmonize hana mtonyo?
Kwani alipoanza kuwadhamini hao wasanii na leo kipindi gani Harmonize alikuwa na kipato kikubwa? Wakati ameanza kuwadhamini hao wasanii na leo kipindi gani Harmonize alikuwa na kipato kikubwa? Nijibu wewe. Maana siku hadi siku Harmonize kisanaa jina lake linazidi kutapakaa. Haijalishi anatapakaa kwa mazuri, haijalishi anatapakaa kwa mabaya, maana yake jina lake linazidi kuwa branded, si ndo maana yake? Kipato chake kinaingia ipasavyo. Ina maana leo Harmonize ana kipato kabisa cha kuendesha wale watoto, ila kinachofanyika ni sawa na mwanaume ambaye alikuwa na mke mmoja, wakati maisha yake anagangaganga, imeongezeka gari moja na banda, akaongeza mke wa pili. Chukulia mke wa pili unapeleka maisha mengine, kwa maana angekuwa mke mmoja maisha yale ungeyafanya kwa mke huyu, wewe ungekuwa ni hatua nyingine. Sijui unanielewa?
Mimi nakupata bosi.
Sijui IQ yako iko sawa na mimi, sijui unanielewa. Kwa hiyo maana yake tayari anachofeli Harmonize sio kipato, ni akili yake sasa hivi inaendeshwa katika mfumo gani? Kipato alicho nacho kinatosha kuendesha wale. Mimi ni artist bro, sijui unanielewa. Na watu wananipushi hapa hapa, unapoona hapa gerezani kuna watu hapa hapa matajiri wananisaidia, mimi naenda studio na rekodi, wananiambia vumilia, navumilia, mbona sina haraka ya maisha? Sawa, wananisaidia kidogo kidogo, mimi mwenyewe naona mpaka leo unanijua wewe, kweli uongo? Nimetoka Umakondeni, ulikuwa unanijua? Haunijui, lakini taratibu yani. Mchizi amevimba, end of the day amefeli. Narudia tena, amefeli.
Neno moja.
Nafasi ndo hii.
Neno moja sasa kwa mwanadada Anjella, tumezungumza vitu vingi sana. Neno moja kwa Anjella.
Yani labda mimi nimuombee tu, nimuombee Mwenyezi Mungu ampe confidence ya ajabu, yani ampe kujiamini Anjella, alale usingizi mnono, ajiamini, ajue kabisa kwamba kama yake ipo bado Sijasikia wanangu, kama yake ipo Anjella bado
ipo. Wanao Moja sana bwana, huyo ni Rahim Kibega.
fresh.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.